Nifanya mimi. Siwezi hata kupeleka nguo zangu kwa dobi. Hata huu umeme wa kunyooshea nguo siwezi kumudu, Temba. Temba, hebu niambie kosa yangu ilikuwa lini? Kusema kuwa pesa za umma zinaingia kwa mifuko ya watu binafsi ni kosa. Ni makosa kuwapigania watu wetu, Temba.
Si makosa, ulifanya vizuri. Tatizo ni kwamba walioshika madaraka wanaogopa kuanikwa hadharani, wanaogopa kumwaga unga wao.
Heri nisingesema. Wakuu hawakusema kitu nilipofurushwa kazini. Hadi leo nimebaki kuhangaika badala ya kutuzwa. Waporaji wanasherekea masaibu yangu.
Hata kama wanasherekea, Mabula, ni kwa muda tu. Mambo yamebadilika kabisa. Mkurugenzi na naibu wake wameachishwa kazi. Wakubwa wamegundua kwamba kuna dosari. Linaelekea ya kwamba mambo hasa imewafikia.
Kama kweli zimewafikia, ninashukuru, ila zimewafikia kwa kuchelewa. Utu wangu umekwisha dondoka, heshima yangu haipo tena, sina maslahi tena mimi.
Ninakuelewa ndugu yangu, ninaielewa fika hali unayoipitia. Kumbuka, ili mambo kunyooka, wachache lazima waende mhanga. Taifa linahitaji mashujaa wachache wa ukweli. Una bahati ushaingia miongoni mwa hao mashujaa.
Shujaa? Shujaa asiyeweza kukidhi mahitaji ya kimsingi. Hata imenifanya kuonja vileo visivyostahili, Temba. Nimefika kiwango cha kujiona makosa kwa wapendwa wangu.
Ni vizuri kuacha ulevi, Mabula. Kumbuka bado kuna matumaini ya kesho yenye mafanikio na faida. Usife moyo.
Hilo nimelifikiria sana. Nimedanganywa huko katika baa kuwa kwamba wanafurahia mawazo yangu na kuniahidi kazi, lakini wapi? Mambo bado ni ile ile. Wananinunulia vileo na chakula, lakini hawawezi kunipa hizo pesa nikapelekee familia yangu. Mke wangu anazidi kukonda. Sijui ni kwa sababu ya kutomsaidia kupata mahitaji nyumbani, sijui ni kwa sababu ya vurugu nyumbani. Temba, nimechoshwa na haya maisha. Nimechoshwa kudanganywa kuwa watanisaidia. Inauma, inauma sana. Heri nishirikiane na mke wangu kuvifanya vibarua na kumlea mtoto wetu.
Ni poa hivyo ulivyofikiria, lakini hivyo ndivyo hali ilivyo. Kumbuka kuwa pato la vibarua haviwezi kukutosha kuimudu familia. Kumbuka kuna jambo linaendelea, na usishangae wakati utakaporudishwa kazini.
Kazi gani hiyo ya kurudishwa ikiwa hata maombi ya kazi niliyotuma kwingine hayajajibiwa?
Utakosaje kufa moyo mzima kwa hilo?
Mabula, usikate tamaa, ya Mungu ni mengi. Ninavyoona mimi, kuna mwangaza kwa umbali, na hivi karibuni jua litachomoza.
Oh. Itakuwa heri kwangu.
Bila shaka.
Magharibini. Siku hiyo hiyo nyumbani kwa Bibuba. Bibuba yuko mbioni kuchambua mchele nje ya nyumba yake. Basi anafika Mishi.
Shikamoo bibi.
Marahaba, umenishtua ulivyoniita.
Ulikuwa umezama katika lindi la mawazo.
Utakosaje kuzama katika mawazo na hali hii? Haya, karibu.
Asante bibi. Maisha sasa yamekuwa magumu. Sisi wengine sukari tunaisikia tu katika hadithi ya Paukwa Pakawa.
Ha. Kama nyinyi wadogo mnalia, sisi wazee wenu tufanyeje? Katika hili tatizo hakuna yule wa kumlaumu. Wenyewe wametuambia ya kuwa hili tatizo limetokana na ukame katika nchi yetu. Kusita kwa mvua kwa wiki moja tu inakuwa ni shida moja moja. Ho mimea kufilia, ho maji kupungua mitoni na visimani, sembuse wale wanaokwenda kwa miaka bila mvua.
Hali ya anga hapa hii faraja mno. Shida ni vile vipande vya ardhi vidogo vidogo ambavyo havifai kitu.
Naam, ardhi vimekunjana, si vikubwa kumiliki kama vile vya zamani. Haja moja tu ni kubuni mimea vingine vya kuzalisha mazao katika haya mashamba madogo.
Sasa sisi bado hatuna huo utaalamu. Tunahitaji ubunifu ambao bado hatuna. Kiasi kikubwa cha elimu sasa ni ya kukariri.
Walikariri katika enzi zetu, wakati nchi ilitaka karani wa kuhudumia changa huru. Mimi nilifika katika darasa la